Kuandaa tamasha hili kwanza kumetokana na mapenzi binafsi ya kuona muonekano asilia. Najisikia fahari, najisikia ujasiri nikiwa na muonekano wa asili. Ni kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa mimi, natambulika kama mimi, lakini kina faida kubwa. Kubwa hasa ambalo linanifanya mimi niwe na hii lifestyle ama niamue kuishi haya maisha ni kwa sababu pia kuna sababu mbili, sababu za kiafya na sababu za kiurembo. Sababu za kiafya ni kwamba ni watu wachache wanajua athari ambazo zinatokana na kutumia vipodozi ambavyo sio asili. Kwa mfano, watu wanaojichubua wako katika hatari kubwa ya kupata magonjwa kama kansa ya ngozi. Lakini wakati huo huo, kitu ambacho hakifahamu ni kwamba kujichubua kunaweza kusababisha matatizo ya uzazi kwa wanawake. Lakini vile vile inaweza kusababisha ugonjwa hamna fibroids, watu wanaweka dawa kwenye nywele. Sasa kwa nini utengeneze maisha ya kuhatarisha afya yako kwa sababu ambazo ni za muda mfupi? Kwa sababu utapendeza muda mfupi, baada ya hapo kansa haitibiki. Ikitibika utabaki itakuacha na ulemavu. Kwa hiyo limeanza kama wazo na nishukuru kwa kweli mitandao ya kijamii ambayo mimi ndo hasa hili wazo la siku ya urembo wa asili lilipokuzwa, likasapotiwa na likaja kwenye maisha sasa, likawa kweli. Tulianza na hashtag Tanzania Naturalista. Nikiposti picha ambayo mimi na nywele zangu, naweka hizo hashtag nazipenda nywele zangu. Then siku moja Mwasiti msanii akanambia, akanitumia tu hashtag natural hair sio shamba. Nikasema yes, hii ina make sense. Wacha tuiendeleze. Kwa tukaanza kusema jamani, kwa nini yeyote ambaye ana nywele natural aposti picha akiweka hashtag ya natural hair sio shamba. Ikapokelewa maelfu ya wasichana wa Kitanzania wakatuma picha wakiwa hivyo. Akasema wow. Sasa kama kwenye mtandao wa kijamii kwa nini tusiweke sasa kwenye maisha? Nikaanza, ilikuwa ni jambo la muda mfupi kwa kweli. Na sikutegemea kwanza kama umati wote huu unaweza ukafika leo hapa kusapoti wazo tu ambalo limeanzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini I'm humbled, ninashukuru sana na ninafurahi kwa sababu sio jambo ambalo linanifaidisha mimi peke yangu. Sasa hivi ni jambo ambalo linafaidisha umma, jamii yangu, wanawake, wanaume na hata watoto. Lakini pia lengo kubwa sio kuishia tu Dar es Salaam. Tunataka tuifanye hii kampeni iwe movement ambayo itaenda mikoani. Lakini lengo langu kubwa kuliko yote ni siku moja tuwe na siku ya urembo wa asili wa Afrika Mashariki. Tuwe na siku ya urembo wa asili wa Afrika. African Natural Beauty Day, East African Natural Beauty Day. Tujivunie. Na maana hii kampeni sasa ikiendelea ndani ya miaka 5, kizazi kinachokufa kwa kansa ya ngozi inayotokana na kujichubua kitapotea. Matatizo ya uzazi yanayotokana na kujichubua yatapotea. Umenielewa? Lakini pia tunawatengenezea watoto wa kike ujasiri binafsi. Imefika hatua sasa hivi mtu hata akiitwa labda kwenye nafasi ya interview ya kazi, kwenda akiwa na muonekano wake wa asili is a nightmare. Mtu anapata stress, nifanyaje nywele zangu? Kwa nini mtu anaenda kukuhoji akili zako, anahoji nywele zako? Umenielewa? Kwa hiyo tunataka ule ujasiri ambao watoto wa kike wameupoteza juu ya mionekano yao urudi. Na pia tuna nyenzo nyingi za kutuwezesha kuishi hiyo lifestyle au style ya maisha ya asilia, tofauti hata na wenzetu wa nje ambao vitu kama matunda kwao wanavinunua kwa bei ghali au havipatikaniki. Lakini sisi vitu vyote tunavyo, ndizi tunazo, parachichi tunayo, mayai tunayo. Kwa nini sasa tusiishi? Umenielewa? Kwa hiyo mimi baada ya kuona haya nikashirikisha fan base yangu wachache, lakini wachache wakazalisha na wengine. Namshukuru Mungu kwa kweli, na nawashukuru wote ambao wamejitokeza hapa, na ninasema huu sio ushindi wangu, huu ni ushindi wetu, watoto wa kike ambao wamejitokeza hapa, na huu utaendelea kuwa ushindi wetu. Yeyote yule ambaye ataona hili wazo la natural hair sio ushamba linamhusu. Wanawake wawazae watoto, wawalee katika mazingira ya kuambia kwamba wao ni warembo kwa vile walivyo, wawalee wakiwaonyesha kwamba hakuna haja ya kubadilisha ngozi yao, wako sawa. Lakini pia wajue madhara. Ndio maana katika event hii tutakuwa na Mheshimiwa naibu waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo, naomba nirekebishe. Ndio maana leo hata wazo hili pia liliweza kuungwa mkono na serikali kupitia wizara yake ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza, ambaye nilimfuata mimi Dodoma nikamuelezea, akaliona wazo, akalikubali, akaona umuhimu wake, na tunashukuru sana sana kwa uwepo wake leo. Hii ni hamasisho kubwa na hii ni inaonyesha kwamba hata serikali yetu inaunga mkono hii initiative. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaamini kwamba kwa kuishirikisha serikali, Serikali itaifikisha hii mbali, sababu wanasema serikali ina mkono mrefu. Tunataka sasa hizi semina ziwafikie wanawake vijijini ambao hata kusoma kipodozi ajue kwamba hichi kina kiambatanishi ambacho kinasababisha kujichubua hajui. Tunajua kwamba TFDA pia wapo leo hapa, nimewaalika na wao tunataka waunge mkono kampeni hii kuwaelimisha watu vipodozi gani ambavyo havitakiwi na madhara yake ni yapi. Watu wasidhani tu kwamba mtu anakamatiwa vipodozi vyake kwa sababu za kibiashara. La hasha, ajue kwamba tunakukataza usitumie hicho kwa sababu za kiafya. Lakini pia tunataka wanawake waifanye iwe lifestyle ambayo inawasaidia wao na vizazi vyao na familia yao. Isiishie tu kwenye kuja kwenye matamasha, kucheza mziki, kupiga picha, iende kwenye familia, kuelimisha, kuambia, na iwe tu kama ndio style ya maisha. Mimi naona itawezekana kwa sababu tunachokosea ni kitu kimoja. Huwezi kumkataza mtu asifanye kitu fulani bila kumpa mbadala. Wewe unaambia mke wako asipake kitu fulani, ushakumletea siku ambia mke wangu usipake kipaka hiki. Hapana. Kwa tunavyowakataza, ndio maana hata leo kwenye hili tamasha tumeandaa wajasiriamali ambao wamejitokeza, wanatengeneza bidhaa za urembo ambazo hazina madhara. Na maana baada ya hapa yote akikuja hapa atachukua labda atachukua contact, atanunua, kesho na kesho kutwa ataendelea kununua. Umenielewa eh? Lakini pia inawezekana kwa sababu mtu akishaambiwa madhara haya, wewe unapaka kipodozi cha shilingi 20,000 kinakupa kansa ambayo inaweza kusababishia ukafa ndani ya miaka 3, utaendelea kupaka? Hapana. Kwa tuwajulishe watu madhara, tuendelee kuwaelimisha taratibu, tusiwachukulie kwa hasira. Lakini pia kiwe kitu ambacho kinafundishwa kuanzia vyuoni, shuleni, kwenye vyuo vikuu, kwenye chekechea, ni jambo ambalo litasaidia sana watu wote kwa ujumla. Nachowaambia watu ni jambo moja tu, natural hair sio ushamba. Ndio ujanja huo.